Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Usiku wa Oktoba 28 mwaka 2023 pale PTA Dar es Salaam tutashuhudia historia ikiandikwa baada ya kushuhudia mapambano makali, mapambano ya kukata na shoka, mapambano ambayo yatakutanisha wakali kwenye mchezo wa masumbwi, huku tukiweza kutegemea makubwa kutoka kwa bondia nambari 1 Fadhil Majiha ambaye yeye atakuwa anawania ubingwa wa WBC Africa dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini Bongani Mahlangu. Moja kati ya burudani kubwa ambayo kila mmoja anaisubiria ndiyo hii. Sasa niko hapa ni kusogezea list ya mabondia ambao wamepata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni siku hiyo wakimsindikiza Fadhil Majiha kwenye kuwania ubingwa wa dunia wa WBC. Main card kama kawaida ni Fadhil Majiha dhidi ya bondia Bongani Mahlangu, lakini pia tutamshuhudia Ibrahim Class akipata nafasi ya kupanda ulingoni na Mchina ambaye anafahamika kwa jina Xiao Tao Su. Lakini pia Pacman Nasib Ramadhani huyu yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Zolisa Bat. Huyu bondia anatoka Afrika ya Kusini pia. Lakini pia tutamshuhudia Stumai Muki, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Loveleen Thakur, bondia huyu kutoka pale India. Na tutamshuhudia pia Ngambongali amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Anton Matthew. Lakini pia yuko Shomari Mlundi, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Nurudin Makame. John Chua yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Richard Mkude, na tutamshuhudia Hamza Mchanjo, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Isa Molel, bila kumsahau Leila Macho, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Fatuma Njiwa. Kwa hiyo ni mapambano makali, mapambano ambayo yatatengeneza historia yake na rekodi kubwa kweli kweli. Sawa, kuelekea kwenye hili pambano tumeweza kumsikia Ibrahim Class akizungumza namna ambavyo amejiandaa na ahadi kubwa ambayo ameweza kuitoa kwa Watanzania ili hasa katika rekodi ambayo anataka kuiandika kwenye pambano hili dhidi ya Mchina. Class ameweza kujinadi, amesema kwamba uzoefu wake wa kucheza mapambano nje ya ardhi ya Tanzania ndio ambayo yanampa kiburi cha kuweza kufanya vizuri kwenye pambano hili dhidi ya huyu Mchina ambaye anakuja katika ardhi ya Tanzania. Huyu hapa Ibrahim Class akifunguka namna ambavyo amejiandaa kwa uzuri kuelekea kwenye hili pambano. Alafu baadaye utanipa comment kwenye hii orodha ya mabondia ambao nimekutajia. Kwako wewe unadhani utaiona burudani nzuri ya mchezo wa masumbwi kwenye fight ipi kati ya haya mapambano ambayo nimekutajia hapo juu? Tukutane kwenye comment.
Unakwenda kupigana baada ya muda mrefu sana. Pambano lako la mwisho, kama nitakuwa sijakosea, nadhani ilikuwa na Saidi Chino. Maandalizi yako yakoje kwa upande wako kwa ujumla?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko vizuri. Pia napenda kushukuru pia Just Fit kwa support kubwa. Pia napenda kushukuru pia Lobby One Pharmacy kwa upande wa huduma za udaktari na kila kitu. Tuna Dr. Dija kwamba Lobby One Pharmacy anatusupport pakubwa sana mabondia. Kwa hiyo akimsupport promoter ndio katusupport sisi mabondia. Kwa hiyo tunasema kwamba niko vizuri. Leo tumemaliza vipimo. Tumemaliza vipimo salama na nachoambia tu kwamba Tanzania kwa ujumla kwamba Ibrahim Class niko vizuri, niko fit. Kujiandaa kwa fight yangu tarehe 28. Kwa hiyo tunasema kwamba wakae mkao wa kula.
Mabondia wanaotoka nje kwenye maeneo kama haya kwenye nchi za Asia wanakuwa ni mabondia wagumu sana. Ibra, maandalizi yako umeshajipanga kwa ajili ya kukutana na mabondia wa namna hii?
Nishajipanga kwa sababu nishaishi Marekani, nishaishi nje mara nyingi, mara nyingi, muda mrefu. Kwa hiyo najua kabisa wenzetu wakiwa wanajiandaa na fight wana training nini, wanafanya kitu gani. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ishaisha. Kwa hiyo jua yani hapa nakuja kupigwa. Kwa sababu nimetrain vya kutosha, niko fit, kwa na uongozi wangu, kuna Master Kinyogoli, kuna Captain Ugwa, tups zima kwa ujumla. Tunasema kwamba tuko fit, tuko vizuri, tumemaliza kila kitu. Kwa hapa tunasubiri tu kwamba tarehe 27 tupime weight na tarehe 28 tuingie ulingoni.
Ibra, unakwenda kupigana na Mfilipino kama nitakuwa sijakosea, Mchina unakwenda kama nitakuwa sijakosea.
Mchina.
Lakini Saidi Chino ulimwambia unakwenda kumfundisha ngumi. Huyu Mchina anakwenda kufundishwa nini ama anaandaliwa kitu cha namna gani?
Mchina anakuja kupigwa. Saidi Chino nilifundisha ngumi kwa sababu niona hajui ngumi, kwa hiyo nikamfundisha ngumi kwa sababu kwa hiyo Mchina anakuja kupigwa vizuri tu na kila mtu atalizika matokeo kwa sababu sijawahi kubebwa. Watu wa Tanzania wanajua kabisa Ibrahim Class nikiingia ulingoni sinaga masiara, na nikiwa kwenye training katika upande wa fight kama najiandaa na fight, kwa sina masiara, kwa nafanya kweli, nakuja ulingoni na furaha nafanya kweli. Fanya mazoezi kwa fujo, tumpiga mtu kizarau mbele za watu.
Ibra ni bondia ambaye hana maneno maneno mengi, lakini Watanzania wanampenda. Unadhani nini siri ya hili?
Siri wao ndio wanaojua, mimi sijui kwa sababu mimi naishi maisha halisi ambayo ya kawaida tu ya kibinadamu ya kuishi. Kwa hiyo sijui siri yoyote, sielewi.
Pambano ya mwisho dhidi ya Mfilipino alipigwa KO na KO ya hatari akazimia. Tutegemee hilo likitokea kwenye fight.
Ya muda wote akifumba macho tu akifumbua, yani kishaingia unaona sifumbi macho, akifumba macho tu itakuwa ishaisha pambano kwa sababu nilipanga vizuri. Yani naweza kusema kwamba ni sasa hivi speed niliyokuwa nayo na ufiti niliokuwa nayo ni kama vile ukiwasha taa na kuzima. Ndio kama vile kwamba vup biashara imeisha. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri, yani niko fit katika sekta.
Kabla hujapigana na Saidi Chino, Dullah Mbabe alikuwa nyuma yako na alionekana kukusupport. Kwenye pambano hili nani yuko nyuma yako?
Kwenye pambano langu timu nzima ipo. Ipo Dullah Mbabe, yani timu nzima yangu ambayo inakuwepo siku zote lazima itakuwepo kwa sababu Dula tuko pamoja, kitu kimoja. Mimi na Dula naweza kusema kwamba ni baba mmoja mama tofauti. Kwa hiyo yani ikiharibika kitu, yani yupo yani alipo nipo, nilipo yupo. Kwa hiyo kazi inaendelea.
Ahadi ya Ibra kwa Watanzania.
Hadi kwamba wakae tu mkao kula, tuombeane uzima, tuombeane na dua kwamba mpaka siku ya fight ifike.
Ibra, unakwenda kupigana na Mfilipino kama nitakuwa sijakosea, Mchina unakwenda kama nitakuwa sijakosea.
Mchina.
Lakini Saidi Chino ulimwambia unakwenda kumfundisha ngumi. Huyu Mchina anakwenda kufundishwa nini ama anaandaliwa kitu cha namna gani?
Mchina anakuja kupigwa. Sasa Chino nilifundisha ngumi kwa sababu niona hajui ngumi, kwa hiyo nikamfundisha ngumi kwa sababu kwa hiyo Mchina anakuja kupigwa vizuri tu na kila mtu atalizika matokeo kwa sababu sije kubebwa. Watu wa Tanzania wanajua kabisa Ibrahim Class ya ulingoni sinaga masiara, na nikiwa kwenye training katika upande wa fight kama najiandaa na fight, kwa sina masiara, kwa nafanya kweli, nakuja ulingoni na fulani nafanya kweli. Fanya mazoezi kwa fujo, mpiga mtu kizarau mbele za watu.
Ibra ni bondia ambaye hana maneno maneno mengi, lakini Watanzania wanampenda. Unadhani nini siri ya hili?
Siri wao ndio wanaojua, mimi sijui kwa sababu mimi naishi maisha halisi ambayo ya kawaida tu ya kibinadamu ya kuishi. Kwa hiyo sijui siri yoyote, sielewi.
Pambano ya mwisho dhidi ya Mfilipino alipigwa KO na KO ya hatari akazimia. Tutegemee hilo likitokea kwenye fight.
Ya muda wote akifumba macho tu akifumbua, yani kishaingia ulingoni sifumbi macho, akifumba macho tu itakuwa ishaisha pambano kwa sababu nilipanga vizuri. Yani naweza kusema kwamba ni sasa hivi speed niliyokuwa nayo na ufiti niliokuwa nao ni kama vile ukiwasha taa na kuzima. Ndio kama vile kwamba vup biashara imeisha. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri, yani niko fit katika sekta.
Kabla hujapigana na Saidi Chino, Dullah Mbabe alikuwa nyuma yako na alionekana kukusupport. Kwenye pambano hili nani yuko nyuma yako?
Kwenye pambano langu timu nzima ipo. Ipo Dullah Mbabe, yani timu nzima yangu ambayo inakuwepo siku zote lazima itakuwepo kwa sababu Dula tuko pamoja, kitu kimoja. Mimi na Dula naweza kusema kwamba ni baba mmoja mama tofauti. Kwa hiyo yani ikiharibika kitu, yani yupo yani alipo nipo, nilipo yupo. Kwa hiyo kazi inaendelea.
Ahadi ya Ibra kwa Watanzania.
Hadi kwamba wakae tu mkao kula, tuombeane uzima, tuombeane na dua kwamba mpaka siku ya fight ifike ili niweze kuwaburudisha mashabiki zangu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.